Sakata la Rayvanny na Mackvoice.
Ah, nimeliona lakini hapo kuna makosa zipo. Huyu jamaa ana makosa Mackvoice na Rayvanny, lakini Rayvanny ana makosa zaidi.
Kwa nini unasema Rayvanny ana makosa zaidi?
Kwa sababu huyo nani Rayvanny mimi nimewafuga, nimewalea, walikuwa wengi. Kuna Rayvanny, kuna Mbosso, kuna ndio huyo Mbosso Mshedede, kuna Harmonize, wengi walikuwepo, wakina Queen Darleen nimewalea. Mbona mimi sijawahi kuwanyanyasa? Na kama mimi ningekuwa na roho mbaya ya kunyanyasa watu, wasingefika hapo walipofika. Kama huyu nani Harmonize angekuwa anabadilisha wanawake kama nguo, asingekuwa na pesa, angekuwa na cheko, angekuwa anadharauliwa. Lakini mimi nimewasapoti kwa vingi, na wenyewe lazima wasapoti watu.
Na vipi unaonaje swala la kwamba Mackvoice anavyolalamika kuwa anaenda studio halipwi hela, akaunti zake zimefungiwa? Wewe hilo swala unalichukuliaje?
Kwanza huyu nani Rayvanny ni mdogo wangu, na kitu ambacho nitamuomba na kama kumshauri, amwachie dogo akaunti zake zote. Huyu nani anaitwa Ibra alikuwa analalamika kuhusu akaunti zake, tukampigia kelele Harmonize kamwachia akaunti zake zote na anaziendesha mwenyewe, na dogo anafanya anachokitaka, na yeye vile vile inabidi amwachie akaunti zake, kwa sababu dogo anapambana. Kama alipofikia naona amebanwa, aachiwe huru, aposti mambo yake anavyofanya, afanye mziki wake, apromoti kazi zake, maisha yaende. Sasa hivi hakuna kubanana, mwache mtu huru afanye anachokitaka. Hivyo
Naona shauri kuwa Mackvoice anatakiwa apate mkataba kutoka kwa Rayvanny au amwachie tu akaunti zake aanze kujitegemea mwenyewe.
inabidi amwachie akaunti zake mwenyewe, azitumie mwenyewe. Masuala ya kusema eti kubana akaunti za mtu kupitia mambo fulani, hapana. Sababu hata ukiangalia Mackvoice hajawahi kumuingizia pesa nyingi Rayvanny, ya kusema eti ana pesa nyingi ambazo alizitengeneza sababu atakuwa anamdai wala nini, hamna pesa. Nyimbo ngapi ameachia? Amefanya sijui nyimbo sijui nahisi hizi kama nyimbo sidhani kama zinafika hata 20. Kwa ni pesa ndogo sana. Amwachie akaunti zake dogo afanye maisha yake. Umeelewa? Na akiendelea kumbania akaunti zake mimi nitalisimamia hili. Yeah.
Sawa, unabidi umsimamie kweli. Mackvoice ni bado mdogo sana na inahitajika awe na hela zake ajitegemee. Rayvanny anachokifanya si sio vizuri au unaonaje?
Sio vizuri kweli, naona kama dogo anadhalilika sana kwa sababu kuna baadhi ya siku nilikuwa nasikiaga na naziona dogo anaenda kupiga mashow za 3,000, 3,000, 300,000. Dogo anaenda kupiga show za 50,000 vijijini kule, hadi watu wamechukua video wamemrekodi. Hizo ni dharau, unadharaulisha timu, tunaonekana kama sisi wote ni wapumbavu na wajinga. Amwachie dogo afanye maisha yake hivyo.
Na sasa hivi Mondi, nikuulize swali lingine. Na sasa hivi una muonekano mzuri, tupe basi siri yako hata kidogo.
No comment. Kwani umetumwa nini?
Hapana, si nimeuliza, kwani kuuliza ni vibaya jamani?
Kuuliza sio vibaya, lakini sasa kuna baadhi ya maswali ukioji inakuwa inabidi unafikiria. Wewe ni mwandishi wa habari umekuja kunioji, kuna vitu vingine sio lazima uoje. Mimi nimependeza, ni kawaida yangu. Mimi ni star na pesa, umeelewa? Nimemiliki lebo kubwa. Hakuna lebo kubwa hapa Tanzania kama WCB, hakuna. Kuna lebo gani ambayo utaniambia ni kubwa hapa Tanzania? Ipi? Hakuna. Hakuna, na kama ipo mtu aseme. Lebo kubwa ni ya kwangu mimi. WCB iko pale, mambo yote yanaenda fresh nini, kila kitu kinaendelea. Yeah.